Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewataka watumishi wa umma kutimiza wajibu wao kama ambavyo Rais Samia Suluhu Hassan anatarajia wafanye pindi anapowateua ama kuwapa ajira. Waziri Mkuu ameyasema hayo wakati akizungumza na viongozi wa mkoa, wilaya na watumishi wa Halmashauri ya Wilaya ya Madaba baada ya kuzindua jengo la halmashauri hiyo.
Ili mradi tuko hapa Madaba kwa ajili ya kuwatumikia wana Madaba. Kwa hiyo waheshimiwa viongozi hawa wawili wana matarajio makubwa kutoka kwenu, kwamba kila mmoja kwa taaluma alionayo na majukumu alionayo na maelekezo ulionayo, mtatekeleza wajibu wenu kuwatumikia wananchi. Serikali inatambua nafasi muhimu mlizonazo kwenye halmashauri hii na inatarajia kupata matokeo ya kazi mnazofanya kila siku. Kwa utaalamu wenu, hebu mjikite kuona unawezaje kuchangia mabadiliko ya Madaba kutoka hali hii ya sasa kwenda hali ya juu. Kila mmoja na idara yake. Wewe mkuu wa idara ya maji, jiulize leo kukoje? Mpango wako wa kazi unapelekea kubadilisha kuwa na improvement kwenye maji? Hivyo hivyo kwa elimu, kilimo, afya, misitu na kila mmoja na idara yake. Kwa hebu tujipange vizuri na majukumu yetu. Rais anataka kuona mtumishi wa umma anawahudumia Watanzania. Wewe mtumishi wa Madaba, rais wetu anataka kuona wewe ukiwahudumia wana Madaba. Nendeni ukakutana na wananchi. Huwezi kuwahudumia bila kujua shida zao. Alafu jihusishe na mpango kazi ule mkubwa wa serikali ambao ndio ilani. Na ilani ile iliandaliwa, watu walienda huko kusikia na huko sasa ikaandikwa. Sasa wewe nenda kajiridhishe, je, leo wanapata shida gani? Nenda tena wiki ijayo, je, wiki hiyo watakuwa na shida gani? Kwa sababu badiliko na shida zinabadilika kutokana na uwepo. Ulijenga mradi wa maji, lakini baadaye mabomba yamechakaa. Usipokwenda huwezi kujua. Ukienda na kuambia bwana, mabomba haya mlioweka mwaka juzi yamechakaa. Kwa unaweka mpango kazi wa kufufua mabomba hayo. Fanyeni hilo. Nenda kwa wananchi, wasikilizeni, wahudumieni. Niliwaambia 2016 mliokuwa hapa na wakumbusha tena leo. Serikali ya awamu ya sita inataka tufanye kazi na wananchi kwa mapenzi tu, usiwabague, usiweke kigezo chochote kile. Jua tu huyu ni Mtanzania, yuko hapo Madaba, fanya kazi naye. Na tunahitaji pia kila mmoja awe mwaminifu, kwa sababu humu ndani ya halmashauri, ili ufanye kazi zako humu ndani tuna rasilimali fedha, tuna rasilimali vitu, na sisi wengine tuliokuwa idara unakaa na rasilimali watu. Lazima uzingatie hayo na utumie vizuri kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu. Tukitumia vizuri rasilimali hizi kwa uaminifu na uadilifu, tunaweza tukafanikiwa sana. Tuna fedha ambazo zinatoka serikali kuu na zile ambazo zinatoka humu ndani, zote zile lazima tuzitumie vizuri. Eneo hili Mheshimiwa Rais amelieleza sana kwamba sasa tunapeleka fedha kwenye halmashauri na tunataka fedha tuione zikifanya kazi pamoja na wananchi washuhudie fedha ile ikiwafika na kinachotekelezwa kipatikane. Nawaomba sana msijiingize kutumia vibaya fedha hizi, tumieni kama ilivyokuwa zimeelekezwa.
Kuhusu hoja za CAG, Waziri Mkuu amesema halmashauri hiyo ya wilaya ilikuwa na hoja 46 ambapo hoja 28 zimefungwa na hoja 18 bado hazijafungwa.
Hoja za kihasibu, halmashauri yetu ina hoja za CAG, hoja za ukaguzi nyingi. Madaba mna hoja 46, mmeshazifunga 28, bado 18. Hizi 18 kwa nini zinashindikana kufungwa? Ni za aina gani? Na tuna mazungumzo na CAG, wakati mwingine mweka hazina au mhasibu Anakuwa na hoja kwamba alifanya manunuzi hakuwa na risiti, yaani hakuna risiti, inakuwa hoja. Hivyo kuna mahali tunanunua siku hizi bila risiti. Kuna mahali tunanunua kitu bila risiti. Kwa nini wewe usi uje hapa leo una risiti alafu akwambia tafuta risiti? Si tutakuwa tunatengeneza wizi. Unatumia hela alafu unasema nishanunua sijapata risiti. Haya, tafuta risiti. Kwa hizi hoja zinatuchafua Madaba. Malizeni hoja. Sawa.
Mapema Waziri Mkuu alikagua ujenzi wa hospitali ya Halmashauri ya Wilaya ya Madaba na kuweka jiwe la msingi ambapo ujenzi wake umeshatumia zaidi ya shilingi bilioni 2. Naye Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora, Jenista Mhagama amesema Rais Samia Suluhu Hassan amewapandisha madaraja watumishi 262,800 hadi kufikia Septemba 2022 ambapo serikali inatumia shilingi bilioni 58.3 kulipia mishahara iliyopandishwa.
Mtakumbuka miaka takriban kama 7 watumishi wa umma wote mlikuwa hamjapata haki ya msingi ya kupandishwa madaraja, lakini alipoingia madarakani mpaka mwezi huu Septemba, karibu mwaka mmoja tu na kitu, watumishi 262,800 wamekwisha kupandishwa madaraja. Tumpigie makofi Mheshimiwa Rais wetu. Na serikali inatumia takriban bilioni 58.3 kila mwezi ili kulipia mishahara iliyopanda kwa kuzingatia madaraja. Lakini mmeona bajeti ya mishahara mwaka huu Mheshimiwa Rais ameiongeza mpaka trilioni 9.7, na hiyo yote ni kuwajali watumishi wa umma. Nani kama Mama Samia Suluhu Hassan? Ni lazima hilo tulitambue. Kwa mwakani bajeti ya mwaka 2022/23 watu wengi walidhani hiyo ni nguvu ya soda, lakini Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu anatusimamia kila siku kuhakikisha tunatekeleza maagizo hayo ya Mheshimiwa Rais. Bajeti ya serikali, Rais ameamua kutenga tena fedha ya watumishi 120,210 ikiwemo nyie watumishi wa Madaba ili muweze kupanda madaraja kwa wale ambao hawajapanda madaraja. Hilo pia imetengwa kwenye bajeti. Na kikubwa mtakumbuka tulikuwa na watumishi 67,000 mwaka 2015, 16, 17 ambao walikuwa na barua za kupanda madaraja, lakini barua zile zilifutwa na walikuwa stranded, hawakupanda tena madaraja. Naomba niwahakikishie chini ya usimamizi wa Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais, Rais ameagiza watumishi wale wote wapandishwe madaraja. Na nilipokuwa nakuja kwenye ziara hii nimeangalia taarifa za mfumo wa hali ya watumishi na mishahara. Watumishi wale wote wameshapanda madaraja, wana tatizo moja. Madaraja yamepandwa, lakini ngazi zao za utumishi zinatofautiana miaka kutoka mtumishi mmoja mpaka mwingine. Naomba niwaambie na niwape habari njema, Mheshimiwa Rais ameagiza tuwaseleleshe wote wapangwe kwenye madaraja yanayotakiwa na wawe sawa.
Kwa upande wake, naibu waziri wa Ofisi ya Rais TAMISEMI, David Silinde, akaeleza namna serikali ya awamu ya 6 imeamua kujenga hospitali katika halmashauri za wilaya 35.
Mkatuagiza kujenga hospitali za halmashauri katika halmashauri zote ambazo hazina hospitali za halmashauri nchini. Kwa hiyo kulikuwa na halmashauri 35 zilikuwa hazina majengo ya halmashauri nchini. Mlipotuagiza, tumefanya utekelezaji huo, tumepeleka fedha kwenye halmashauri zote na ujenzi unaendelea katika hizo halmashauri 35 nchini, ujenzi unaendelea. Kwa mkoa wa Ruvuma peke yake halmashauri 5 zinajengewa hospitali za halmashauri, ikiwemo halmashauri ya Mbinga DC, halmashauri ya Songea DC, halmashauri ya Madaba, halmashauri ya Nyasa pamoja na Namtumbo ambako tulikwenda. Kwa hiyo hata ombi la leo la kujengewa majengo matatu yenye thamani ya milioni 700, Mheshimiwa Waziri Mkuu, nikuhakikishie kwamba ombi hilo litatekelezeka kwa sababu tumetenga katika bajeti yetu ofisi ya Rais TAMISEMI mwaka huu kwenye kuendeleza ujenzi katika hospitali hizi bilioni 35 fedha za Tanzania. Kazi hiyo itafanyika, na nikuondoe hofu Mheshimiwa Mbunge, hili nimesema, na mimi nikisema mbele ya Waziri Mkuu maana yake nimeagizwa na waziri wangu wa nchi kulisema ili lifanyiwe kazi. Na sisi niseme tu, katika serikali inayotekeleza kwa vitendo ahadi zake ni serikali ya awamu ya 6 chini ya Mama Samia Suluhu Hassan.
Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram. Hii ni Daily News Digital. Mimi ni Zaituni Mkwama.